Jeshi la Polisi Wilaya ya Kipolisi Chanika linaendelea kutoa elimu ya kuzuia uhalifu na vitendo vya ukatili katika jamii. Mratibu wa programu ya usalama wetu kwanza, ambaye pia ni kaimu mkuu wa polisi jamii Wilaya ya Kipolisi Chanika, mkaguzi msaidizi wa polisi Masumbuko Ngoso, mapema wiki hii alitembelea shule ya msingi Kiboga iliyopo kata ya Msongola nje kidogo ya jiji la Ilala, ambapo alitoa elimu kwa wanafunzi 300, walimu 6 na mjumbe mmoja. Afande Ngoso alitoa elimu kuhusu madhara ya matumizi ya dawa za kulevya ambazo ni kemikali zinazoathiri mfumo wa fahamu kiasi cha kumpelekea mtumiaji kuwa mlegevu na kumpelekea kulala ovyo.
Mwingine anahitaji? Nyosha mkono useme ehe. Wengine anasema dawa. Ehe, mwingine anahitaji? Ehe, hapa alisema. Mwingine anahitaji? Ah, ameogopa. Mmeogopa. Mwingine anahitaji? Ehe, rafiki yangu. Bangi ni jina ametaja moja kwa moja, hawataki. Wengine wanasema ganja, si ndio? Wanasema ganja au sio? Wengine wanasema nini? Wengine wanasema unga, wengine wanasema nini? Nini?
Kete.
Ah, mmoja mmoja sema basi. Mwingine anasema nini? Kete, mwingine anasema shisha, ni aina moja moja umetaja jina. Maana yake wanatumia lugha ya mafumbo ili wengine wasifanye nini? Wasijue. Kwa hiyo polisi akawaambia siwezi kutumia dawa hizo kwa sababu husababisha mtumiaji kuathirika katika akili na kutokwa fahamu. Dawa za kulevya, hayasema dawa za kulevya husababisha mtumiaji kuathirika katika akili na kutokwa na fahamu. Watumiaji wengi wa pipi hizo ni vijana, lakini husababisha walegee kama mlenda na kulala ovyo. Sasa niwaulize, wangapi wanapenda wawe wanalegea kama mlenda, wawe wanalala ovyo? Hakuna, si ndio? Ukienda baadhi ya vituo unaweza ukakuta kuna watu suruali kama ni wanaume waishazishusha ziko nyuma chini ya makalio, halafu anatembea huku anashusha udenda, anasema oya mwanangu, oya mwanangu. Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Kwa sababu wametumia madawa ya kulevya. Na mfano wa madawa ya kulevya ni bangi, cocaine na mengine. Kwa hiyo sikiliza vizuri. Kwa hiyo madawa ya kulevya yana madhara makubwa sana.